Mimi na kuna labda watu wanasema wanataka kuimpeach Natembeya. Hao watu hao ndio wamekuwa wanateka watu nyara. Maana inamaanisha ni ile level ya intolerance, kwamba wewe unaamini kwamba maoni yako ndio yale, mtu mwingine akitoa maoni tofauti huwezi kuyakubali, na sheria inakubali kwamba Wakenya watoe maoni, kuna freedom of expression. Mimi nikitoa maoni yangu, mbona wewe ukasirike mpaka useme tumtafutie Natembeya makosa, wewe sio amefanya nini, uniwekelee makosa ati ndio nibandue kwa sababu I've exercised my freedom of expression. So wale ambao wana impeach watu kwa sababu wameongea, ama wale ambao wana impeach watu kwa sababu wanahisi kwamba labda their political star inaanza kung'aa na kwamba labda watakuwa challenge kwao, hao ndio watu ambao ni dictators, ambao sisi kama taifa la Kenya, ambao dunia mzima inatusherehekea kwa sababu tuko na katiba ambayo ni very very transformative. Hao watu ambao hawaamini kwenye maadili ya kikatiba katika taifa la Kenya ndio wanapata wanaanza kuanza kutafuta tusahihi ati wanibandue kutoka kwenye madaraka. Mtu ambaye amechaguliwa na wakazi wa Trans Nzoia wameenda wakapiga kura wakakuchagua. Kweli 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 utaamua siku moja watu 20 wakuja kuondoa kwenye mamlaka? Na mimi sidhani kama kuna mkazi wetu Trans Nzoia kule, viongozi wetu wote mpaka MCA, sidhani kama yule ambaye ako na nia ya kubandua Natembeya kwenye madaraka. Lakini kuna wale ambao labda wanataka kuleta fedha kule.
Lakini tayari umesikia hayo. Lakini tayari umeyasikia hayo.
Tumesikia kwamba kuna fedha watu wanataka kupewa sijui milioni 5, sijui milioni 5, sijui milioni ngapi, wakuje wanibandue kule, lakini it will not be a walk in the park. Maana mimi nitapiga kelele sana. Ile mambo ambayo nasema hivi, mtu hata nitisha, uta instill fear in me kwa sababu tutanibandua, nitaendelea kuongea. Si nimeongea watu wakatolewa kule mahali walikuwa wamefichwa wakatoka. So mimi nitaongea, sio kwa sababu mimi nataka nikuwe mkubwa, lakini nitaongea kwa sababu ya maslahi ya Wakenya. Na watu wasijaribu kutisha watu wanatisha Natembeya, they are wasting their time.
Umesema utaendelea umesema utaendelea kuwapigania Wakenya wakuteke nyara ama wakuachilia wasikuachilie. Lakini nikawa nikifikiria, je, viongozi, unasema Tawe movement, unataka kuwaleta hawa wote pamoja. Endapo viongozi